Itakufaidia nini kumchukia rafiki yako? Itakufaidia nini kumchukia ndugu yako? Itakufaidia nini kukaa na kumsema vibaya rafiki yako? Itakusaidia nini? Unapata faida gani kupenyeza chuki kwa ndugu yako? Unapata faida gani kumsema mwenzako vibaya? Unapata faida gani, mwana wa Mungu? Una uhakika na hicho kitu ambacho unakisema kwamba ndugu yangu amesema au fulani amesema? Hicho kinatafuna watu, kinatafuna makundi, kinatafuna makusanyiko. Watu katika kwaya wanasemana, watu katika vikundi vya maombi wanasemana. Upendo tunapata sura gani yanapoendelea hayo, wana wa Mungu? Yesu alipokuwa anaondoka hajatuachia hilo katika kanisa. Alisema mpende jirani yako kama nafsi yako. Ina maana vile unavyojipenda wewe ndivyo unavyotakiwa umpende mwenzako. Ni kweli mwenzako ana madhaifu, hajafikia viwango ambavyo wewe umefikia. Kumsema na kumshusha thamani haimsaidii jambo. Unampiga kwa ndimi kwamba unajua siku hizi fulani kuna moja mbili tatu. Unajua siku hizi fulani kuna moja mbili tatu. Biblia inazungumza katika kitabu cha Zaburi 50, mtoto wa mama yako umemsingizia. Watu wanasingiziana mengi, watu wanasemana mengi. Ni kitu ambacho sio kizuri, kinaondoa baraka, kinaondoa ile hali ya uhusiano wa mtu na Mungu. Shetani ni baba wa uongo. Kwa hiyo unapomsengenya mwenzako, unapomsema mwenzako vibaya, utakuwa unamsaidia shetani kufanya kazi. Tusimsaidie shetani kufanya kazi. Kanisa la Mungu na wana wa Mungu, upendo ndio amri kuu.